Michezo ni afya, lakini pia michezo inatuweka pamoja sisi kama watumishi wa mamlaka. Muda mwingi tunafanya kazi na walipa kodi, lakini pia tunafanya kazi sisi wenyewe kwenye ofisi zetu, kila mtu kwenye eneo lake la kazi. Hatukutani tukabadilishana uzoefu, tukabadilishana mawazo, lakini pia tukajifunza changamoto ambazo tunakutana nazo mahala pa kazi ili kutafuta suluhu kwa pamoja kutokana na uzoefu wa kila mmoja kwenye eneo lake ambalo anatoa huduma yake kwa walipa kodi. Sasa leo ni moja ya sehemu ambazo tumekuwa tukikutana kwenye matukio kama haya, kwenye matukio makuu ya sikukuu za kitaifa huwa tunakutana angalau mara moja moja tuweze kujumuika pamoja kufanya mazoezi pamoja, na ndio tukio ambalo tumelifanya hapa Arusha. Tulifanya hivyo kwenye sherehe zetu za uhuru, lakini pia tumefanya pia siku ya leo. Na pengine sasa tutajiuliza kwa nini Arusha? Kwa nini isingekuwa Dar es Salaam? Kwa nini isingekuwa Mbeya? Kwa nini isingekuwa Mwanza? Ni kwa sababu huu ni nusu mwaka wa mwaka wetu wa fedha wa mwaka 2020 2021, na baada ya kipindi cha miezi 6 ambacho tumefanya kazi, tumekuwa na utaratibu wa kukutana kufanya marejeo ya mikakati yetu ili kuona kama je, nusu iliyoisha na nusu iliyobaki tunaendaje. Kwa hiyo tumekutana Arusha kimahususi kabisa kwa ajili ya kujadili mipango yetu, kusahihisha mahala ambapo tulienda tofauti na kujifunza kuongeza nguvu zaidi kuelekea nusu ya pili iliyobaki ya mwaka. Na ndio maana tukaona tutumie fursa hii tukiwa hapa tufanye mazoezi kwa pamoja. Na ujumbe wetu mkubwa leo kwenye mazoezi haya ni matumizi sahihi ya mashine za kielektroniki kwa ajili ya kutoa risiti. Huo ndio ujumbe mkubwa ambao tunausherehekea hapa. Tunasherehekea siku ya Mapinduzi, lakini ujumbe wetu mkubwa sisi ni tumia risiti ya mashine ya EFD na udai risiti ya EFD. Na katika hili tumesema wazi kabisa kwamba maboresho yanayoendelea ya kuachana na zile EFD kongwe za zamani ni zoezi ambalo tumeshalielekeza na watu tumewasihi tu wa comply, watii, kwa sababu hakuna namna nyingine, utii huwa hauna mbadala. Ujumbe mkubwa ni risiti za EFD. Huo ndio ujumbe mkubwa. Lakini ndani yake sasa kuna mpira wa miguu, hata mimi nashiriki mpira wa miguu, lakini pia kuna netball, kuna kukimbia, kuna kufukuza kuku, kuna kukimbia na yai, kuna relay na kadha wa kadha. Kwa hiyo hiyo ni moja tu ya michezo ambayo kila mmoja kulingana na talanta yake tumeona kwamba waweze na umeona wote wamechangamka hapa. Unaona timu inacheza, kila mtu anakimbia, tumejumuika wote kwa pamoja kama familia moja.
Michezo ni afya, lakini michezo pia inaimarisha nguvu za watumishi. Tunafanya hivi mara kwa mara pamoja na kazi yetu ngumu ya kukusanya kodi, lakini pia tunakuja kufanya mazoezi ili tuweze kuimarisha afya zetu na miili yetu ili tuweze kutimiza majukumu yetu ya kila siku.
Michezo hii ni ina maana kubwa sana kwangu kama mtumishi wa Mamlaka ya Mapato. Mbali na majukumu ya msingi ya kukusanya kodi, Mamlaka ya Mapato ina utaratibu wa mara kwa mara wa kushiriki katika michezo kwa watumishi. Kikubwa zaidi ni kujenga utimamu wa miili. Ni sehemu ya kujenga mahusiano, lakini pia ni sehemu ya kubuild team kwa watumishi wa Mamlaka ya Mapato. Kwa hiyo sisi michezo kwetu ni sehemu muhimu sana kwa watumishi wa Mamlaka ya Mapato.
Mazoezi ni sehemu mojawapo ya kuimarisha afya zetu. Kwa hiyo tukaona tuitumie siku ya leo kwa ajili ya kufanya mazoezi. Kwa kuwa tuko hapa kwa siku 5 ambazo tutakaa kwa ajili ya kujadili mikakati mbalimbali ya makusanyo yetu. Kwa hiyo tukaona tuitumie siku ya leo ambayo ni siku ya kusherehekea mapinduzi ya Zanzibar kwa ajili ya kuimarisha afya zetu. Tunaomba tutumie nafasi hii kwa vyombo vya habari vitusaidie kufikisha ujumbe kwa Watanzania wajue umuhimu wa kuchukua risiti wakati wananunua bidhaa kwenye maduka, na vile vile kuwahimiza wafanyabiashara waweze kutoa risiti za EFD.
TRA, pamoja tunajenga taifa letu.